Miaka 5.
Kwa hivyo mtazamaji, ni swali lipi ambalo unalitarajia? Walimu wetu wako hapa. Ni swali lipi ambalo kidogo limekukwepa wakati ambapo ulikuwa unafanya mazoezi yako ya kila wakati? Uliza swali lako mapema kwa 0705780844 na bila shaka walimu wetu watakuwa basi wakitujibu hapa. Tuanze moja kwa moja, manake wakati vile vile unatamatika tamatika. Mwalimu, upande wa pili, dhana ya bembea ya maisha. Pengine kuna mtu ndo kusikiza sikiza ndo kutizama tizama, hajui bembea ya maisha tunazungumzia nini haswa.
Naam, asante. Unapozungumzia kuhusu bembea ya maisha, bembea watu wengi, watu wadogo wanatumia katika kuicheza. Sasa ni dhana kwamba bembea ni ile ambayo inapepea, watoto wanatumia katika kuisukuma, na wakati mwingine bembea inaweza katika ikaanguka chini, kwa kisha ukaunganisha tena ikakatika, na wakati mwingine bembea inaweza kuwa juu au iwe katikati au iko chini kabisa. Kwa hivyo tunapozungumzia bembea tunazungumzia wahusika ambao wamepitia changamoto mbalimbali. Tunapomtazama mhusika kama Yona, mhusika kama Sara, wanapitia changamoto ambazo ni nyingi sana. Kwa mfano unapata kwamba Sara hakuwa na uwezo wa kupata mtoto, akasemwa sana na wanakijiji, wakamwambia maneno mengi, wakamuita tasa, wakamuita kwamba yeye hawezi pata mtoto. Baada ya kupata watoto Sara, kisha akasema amepata watoto wasichana, kwamba hatakuwa na mrithi. Sasa hiyo ni bembea, kwamba maisha yanakuwa juu, yanakuwa chini. Watu wakamsema maneno mengi sana. Kisha Yona akaingia kwenye ulevi, akawa anapiga mtindi sana kule Mwangweni, kiasi akafutwa kazi. Sasa bembea iko chini mno. Sasa bembea ya maisha wakati mwingine inakuwa chini na wakati mwingine inakuwa juu. Sasa dhana ya bembea ni kwamba maisha ni panda shuka, wakati iko chini na wakati mwingine iko juu. Sasa hiyo ndio tunazungumzia kuhusu bembea ya maisha.
Mwalimu ulipozungumzia kuhusu kupiga mtindi, Mwalimu Onyango ameshtuka sana.
Asante.
Na nini Mwalimu Onyango na mtindi? Wakati ambapo
Mtindi, kupiga mtindi ni kufanya nini? Sina habari kuhusu swala hilo la kupiga.
kwa hivyo ametamka hilo kidogo, Mwalimu Onyango umeshtuka zaidi. Pengine la kuongezea wakati ambapo tunazungumza kuhusu bembea kimuhtasari tu, tunazungumzia nini kuhusu
Mwalimu ameeleza vizuri sana, na kuongezea au kuondoa nitakuwa na haribu, ila mwanafunzi tu ajue kwamba dhana ya bembea, mwalimu amesema bembea ni kwa kawaida huitwa vipi katika lugha ya kwanza?
Mwishuvo,
Mwisuvo.
Msibo?
kumwishuvo,
Yaani kwenda kulia kushoto, eh?
Yani
kumwishuvo.
kwa hivyo haya maisha tunayoishi yanapanda shuka zake.
Yani
Mwalimu ametumia huo msamiati, maisha yana juu yake, yana chini yake. Leo una siha njema, kesho unaugua. Leo mfuko una kitu, kesho hauna. Leo una matatizo, kesho huna matatizo. Na anasema Sara wakati fulani kwamba maisha yasingelikuwa kama bembea, hayangekuwa na huo utamu.
Naam.
Eti matatizo na mafanikio tunayopata maishani yanayachangamsha maisha. Mimi ningependa tu kufurahia maisha yangu tu, niwe na mambo mazuri. Mimi sitaki bembea iende chini, bembea yafaa kuwa juu na ipae ibaki huko.
Kwa hivyo mtu asikusumbue wakati ambapo unafanya yale mwalimu amezungumzia, mtu asikutishe, eh?
Mtu asiniambie kwamba bembea yafaa kupepea na iwe juu kabisa. Kwa hivyo hiyo ndiyo bembea ya maisha. Jalada katika kioo chako cha televisheni unaliona limebandikwa pale na mwelekezi wetu Hiran Mugaisi. Unaona kuna watu watatu, picha ya watu watatu, ni kama wanafamilia hao. Nyuma utamuona mtu wa kiume, mbele kuna wawili wa kike. Kiuchambuzi tu, ukishasoma kitabu utagundua kwamba yule wa nyuma ni Yona, alafu wa mbele mrefu ni mama ambaye ni Sara, kisha huyu mwingine mfupi kidogo ni Neema ambaye ni mtoto wao. Naam.
Ndio hivyo basi mtazamaji, na pengine swali hili la dhana litaulizwa vipi katika mtihani wa kitaifa ikiwa mtazamaji anafuatilia fuatilia anataka kujua, je, ni tunajua tu dhana pengine ama swala hili la dhana vile vile litaulizwa katika mtihani wa kitaifa mwalimu?
Mtihani wa kitaifa unapokuja, kwa mfano umekuja swala la insha, unaweza kuuliza maisha ni bembea, thibitisha kauli hii kwa kuzingatia kwenye tamthilia.
Naam.
Naam.
Swali la moja kwa moja.
Swali laweza kuwa katika nafasi ya dondoo, tukaelezwa kama alivyokuwa akizungumza Sara, maisha ni bembea, yana juu na chini, na hizi juu chini ndio utamu wa maisha na masuala ya aina hiyo.
Naam.
Kwa hivyo na ukaulizwa kama alivyosema mwalimu kwa kurejelea au thibitisha ukweli wa kauli ya msemaji kwa kurejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Hivyo utakuwa labda umeulizwa kueleza ufaafu wa anwani. Ingawaje katika utahini wa mitihani ya kitaifa hakuna siku ambapo tumeona mwanafunzi ameulizwa kueleza, kufafanua au dhihirisha ufaafu wa anwani ya kitabu fulani.
Anwani.
Ingawaje sasa hilo swala laweza kujitokeza katika madondoo mbalimbali, mwanafunzi akatakiwa kuonesha pande mbili za maisha ya watu. Mtu alikuwa katika hali ngumu, hali yake ikaimarika, au hali ilikuwa imeimarika kisha ikashuka, na masuala ya aina hiyo. Bembea kuwa juu na bembea kuwa chini. Naam.
Na mtazamaji, nikitumai umenufaika pakubwa zaidi. Ikiwa swali hilo basi litakuwa likiulizwa, utakuwa mwenye upesi zaidi kuchangamkia na kupata alama zote. Tuangazie mandhari ya na umuhimu wake vile vile kwenye Bembea, mwalimu. Mandhari na umuhimu wake kwenye Bembea.
Vyema kabisa. Tunapoangazia swali la mandhari, mandhari ni swali ambalo limetainiwa kwa miaka kadha zikifuatana. Mwanafunzi ambaye anatazama au awe mwalimu au nani, mandhari ni mahali au wakati ambapo matukio yanatokea. Sasa hapo ndio unaita mandhari. Kwa mfano hapa tulipo kwenye studio, haya ni mandhari ya studio. Kwa hivyo matukio ambayo yanatokea hapa yanatokea katika hii mandhari, kwamba kuna uwasilishaji wa habari, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika hapa. Kwa hivyo hapa ni mandhari. Kwa hivyo tunapozingatia swala la mandhari, kuna hoja hususan muhimu ambazo mwanafunzi anafaa awe nazo, na ningependa kama mwanafunzi yuko pale achukue kalamu na karatasi akaandike chini, ndiposa aweze kujua mambo ambayo yanatumika. Mandhari inatumika kuonyesha mgogoro, kwamba wahusika mmoja na mwingine wana mgogoro. Kwa mfano tunapoona mandhari kwa nyumbani kwa Yona, ndivyo tunapata kwamba pale kuna mgogoro.
Kwa Yona, naam.
Yona yupo na mgogoro na Sara, ndiposa anapotoka kule amepiga mtindi, anampiga Sara kila wakati kwamba mbona hujamzalia mtoto wa kiume, sina mrithi. Sasa yale mandhari yanaleta mgogoro, na mgogoro huwa ni kutoafikiana kati ya mtu mmoja au mwingine, au kutoafikiana mtu mmoja na kikundi cha watu. Kwa mfano Yona alikuwa na kikundi cha watu ambao walikuwa wanamsimanga kwamba hana mtoto, kile ni kikundi cha watu, ama mtu na nafsi yake, nafsi na msuta, ako na mgogoro ndani yake. Sara na mgogoro ndani ya roho yake kwamba sina mtoto, kiasi kwamba anapata ugonjwa wa roho. Sasa hiyo ndio inaitwa mgogoro, ama hiyo ndio tumesema inaitwa mgogoro. Vile vile mandhari imetumika kuendeleza ploti kupitia kwa familia ya Yona pale akiwa nyumbani, ndiposa tunapata kwamba matukio mengine yanatendeka, inaendeleza ploti. Ndiposa tunatambua kwamba Yona anakuwa mwalimu. Kupitia haya mandhari tunajua kwamba Yona alikuwa mwalimu. Vile vile tunajua kwamba Sara anaenda kule kuona watoto wake kule mjini. Anapoongea na Dina anasema kwamba anaenda kuona watoto mjini. Sasa yale mandhari, yale mazungumzo yanatumika kuendeleza plot, kuendeleza matukio mengine. Vile vile mandhari imetumika kuonyesha sifa za wahusika. Pale ambapo Bunju wanapozungumza na Neema, tunaona kwamba Bunju anamuuliza Neema, wewe ndiposa unajifunza kukopa, sisi tuna mikopo mingi. Kwa nini? Nimekupa kila kitu, hela za mahitaji natimiza, watoto nafunza wote, majukumu yote ya nyumba nayatimiza. Wewe gari lako nikutia tu mafuta kiasi kwamba nimekununulia gari, mbona unahitaji pesa nikuweze kumsaidia mamako tena? Sasa tunaona kwamba Bunju ni mwenye utu. Bunju ni mwenye utu. Mandhari yanatumika kuonyesha sifa za mhusika, yanachimuza, katika lugha ya fasihi tunasema yanachimuza sifa za mhusika. Sasa tunaona mhusika kama Bunju ni mwenye utu kiasi amefanya hayo yote. Vile vile pia anatumia zile pesa na anampea Neema katika hali ya kuweza kumtibu mamake. Vile vile pia mandhari imetumika kuendeleza maudhui. Maudhui mbalimbali yanatokea kuhusiana na mandhari. Yale mandhari ambayo Luka wameketi, Beni wameketi, wako na Yona wote wameketi. Wanasema kwamba mavuno ya kwanza yanaliwa na wazee, kwamba wazee wanaketi wanakula mavuno ya kwanza. Sasa yale mandhari yale yametumika kutuonyesha Maudhui ya utamaduni, kwamba utamaduni wazee wanafanya mambo yao ya kiutamaduni, kwamba mavuno ya kwanza wanapovuna yanaliwa na nani? Na wazee. Sasa yale mandhari ambayo wale wazee wanazungumza, yale maneno ambayo wanazungumza katika yale mandhari ndiyo ambayo yanatuletea maudhui ya utamaduni. Vile vile pia mandhari inatumika kudhihirisha dhamira ya mwandishi au ufaafu wa anwani, kama anaposema maisha ni bembea. Sasa mandhari pia anatutumia kutuonyesha ufaafu wa anwani, namna ambavyo tukimwona Dina akimweleza Kiwa kwamba usimuone tu Sara hivi, amepitia mengi, kwamba anatudhihirisha ni bembea, kwamba sasa yale mandhari ya mazungumzo yaliyopo kati ya Dina na Kiwa ndiyo yanatusaidia kujua dhamira ya mwandishi. Na dhamira ya mwandishi unapoangalia jalada ni Bembea ya Maisha, na yale ambayo mazungumzo wanazungumza yanatudhihirishia yale ambayo wanapitia. Mandhari pia inatambulisha wahusika, kwa sababu wahusika wanapokuwa wanazungumza huwa wanataja wahusika wengine. Sasa vile vile pia mandhari inatumika katika kutaja wahusika. Tutatoa tu mfano kwamba wakati ambapo tunaona kwa mfano tolee Dina akizungumza na Kiwa mtoto wake wakati wa kula, tunaona wahusika wengine ambao wanatajwa. Kwa mfano tunapata mhusika kama Asna wanatajwa na wahusika wengine mbalimbali wakifanya nini, wakitajwa. Mbinu za lugha pia zinajitokeza katika mandhari. Wakati mwingine katika mandhari kuna mbinu za lugha ambazo zinajitokeza, aidha mhusika ameimba wimbo, ama aidha mhusika ameandika barua, ama aidha mhusika ametumia mbinu rejeshi. Vile vile pia mandhari inatusaidia pale katika kutambua mbinu za lugha.
Naam, asante sana mwalimu.
Asante.
Pengine kuchangiza upande wako na vilevile kuweza kumweleza mtazamaji swali hili litaulizwa vipi moja kwa moja anavyoeleza mwalimu, pengine mandhari hutumika vipi ama litaulizwa vipi wakati ambapo unachangia zaidi mwalimu.
Mwalimu Kavulavu ameeleza kwa kina sana na tutamvulia kofia kwa hilo. Ameeleza kiutaini namna hilo swali linavyofaa kujibiwa. Mwanzoni alizungumzia kuhusu utaini wa swali la mandhari. Mwanafunzi akumbuke kwamba swali la mandhari limetainiwa mara mbili katika historia ya mtihani wa kitaifa. Kwanza kabisa ilikuwa swali la mandhari katika tamthilia ya Kigogo ile ya Pauline Kea. Tumesema kwamba hii ni mara ya kwanza kutainiwa kwa tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Mwaka jana tamthilia iliyotainiwa ni Kigogo. Swali liliulizwa, eleza umuhimu wa mandhari katika tamthilia hii, na likawa swali wazi ambapo hoja zilikuwa kama vile kutambua wakati wa tukio, mahali pa tukio, mgogoro na kadhalika. Lakini swali pia likaulizwa zaidi, limetainiwa mara tatu. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza katika tamthilia ya Kigogo kwa jumla. Mara ya pili swali hilo kutainiwa ilikuwa mwaka wa 2021 natumai au 20, na lilihusu umuhimu wa mandhari kwa kurejelea kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Na hapo majibu ya baraza la mtihani yakajikita zaidi kwa swala la maudhui, ule utendakazi. Hiki ni kituo cha Mwanzo Mpya. Wale wanaokumbuka riwaya ya tamthilia, si tamthilia, riwaya ya Chozi la Heri, kuna swala zima la kituo cha afya cha Mwanzo Mpya kilichojengwa na nani? Na Ridhaa. Kwa hivyo swala hilo likajitokeza wazi na hoja zikawa pale nyingi. Mara ya tatu swali la mandhari kutainiwa ilikuwa mwaka jana, mtihani wa mwaka 2022, ambapo swali hilo lilijitokeza katika dondoo, lile dondoo la sijui ni ukurasa wa 4 au wa 11 riwaya ya Chozi la Heri, ambapo wanafunzi walitakiwa kueleza umuhimu wa mandhari katika dondoo hilo, mandhari ya nyumbani kwa kina Ridhaa pamoja na mandhari ya shuleni. Na hivyo mwalimu ameeleza vizuri. Nikupe maneno makuu ambayo mwalimu ametaja kuhusu umuhimu wa mandhari. Kwanza, kutambulisha wahusika. Hilo ni jambo la kwanza, kutambulisha wahusika. Pili, kutambulisha sifa za wahusika. Kutambulisha wahusika ni jambo la kwanza. La pili ni sifa za wahusika. Hayo ni mawili tofauti. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu mwanzoni mwa tamthilia ya Bembea ya Maisha kuna Sara na Yona.
Kwanza, mandhari hayo ya nyumbani kwao yanatambulisha hao wahusika wawili, nani na nani?
Naam.
Sara na Yona. Alafu katika hayo hayo mazingira kuna swala la sifa zao, sifa za wahusika. Sasa hapo ni yale mambo anayosema Yona au matendo yake Yona. Katika huo muktadha kuna maelezo mbalimbali, kuna mambo mbalimbali ambayo Yona anafanya. Kwa mfano, kumtaka Sara kumwandalia chakula, Sara akiwa hoi kwa maradhi, yeye anaugua maradhi ambayo yalisababishwa na nani? Huyu Yona mwenyewe. Huyu mama amejilaza pale, hana uwezo wa kupika, hana uwezo wa kuandaa chakula. Mmewe anamlazimisha aandae chakula hicho. Kwa hivyo huo ni ukatili. Na katika huo mchakato wote wa kuvutana kati ya Yona na Sara, tunapata huo upole wa Sara unajitokeza. Yeye hamfidhulikii mume wake wafanyavyo wanawake wa kisasa. Eti mtu anaanza kuuliza, huoni mimi ni mgonjwa, nenda ukalewe, nenda ukafanye hivi. Hawa wanawake wa sasa tu, si wote, baadhi, si wewe unayetutazama, ni maoni yako.
Lakini kama ni wewe vile vile ni wewe tu tunayezungumza kumuhusu.
Kwa hivyo hilo swala, kuna swala la kutambulisha wahusika na kutambulisha sifa za wahusika.
Naam. Wahusika.
Mwalimu ametaja pia kubainisha mgogoro kati ya Sara na Yona. Huu mgogoro unatokana na nini? Unatokana na dhana kwamba Yona hajaridhika na huo usaidizi wanaopewa na Neema. Yona naye hajaridhika kamwe, lakini Sara anajaribu kumweleza mmewe, na si ametufanyia hivi, ametufanyia hivi, ametufanyia hivi, na masuala mbalimbali kuhusu namna Neema alivyowafaa wote wawili. Kwa hivyo mgogoro upo, kueleza dhamira, dhamira ni ipi, tunazungumzia huu mgogoro wao, baadaye unakamilika vipi? Yona anabadilika, zile tabia na utepetevu aliokuwa nao na ule ulevi na masuala mengi ambayo alikuwa akifanya anayaacha. Pamoja na tumezungumzia maudhui, mwalimu ametaja maudhui na kadhalika. Kwa hivyo hayo ndiyo masuala ambayo unafaa kuzungumzia kuhusu umuhimu wa mandhari katika kuendeleza kitabu ama tamthilia au katika riwaya au hadithi fupi.
Naam, tumezungumzia zaidi walimu kwamba wahusika. Najua kuna swala la ni mbinu zipi ambazo mwanafunzi anapaswa kutumia kutambua sifa za wahusika na vile vile umuhimu wa wahusika. Pengine mwalimu, tuanzie kwako, tutatambua vipi sifa za hao wahusika?
Swali la namna ya kutambua sifa za wahusika lilijitokeza kwa mara ya kwanza mwaka jana, mtihani wa kitaifa
Mwaka jana.
Naam.
ilihusu Samueli. Katika, ilikuwa hadithi gani ile? Kumbe ile hadithi ya kina Samueli, mtihani wa maisha.
Ile ya mtihani wa maisha, mtihani wa maisha.
Eti mtihani maisha yana mitihani yake mingi tu, hata huu tunaofanya ni mtihani
Mamake
Mtihani tu.
na mingine
mama akamwambia huwezi shindwa na mtihani wa shule, ushindwe na
Wa maisha.
utashindwa na mtihani wa maisha.
mtihani wa maisha. Njoo mtoto wangu.
Naam. Sasa hicho kilikuwa kitabu ambacho hakitatumika tena mwaka huu. Kitabu kitakachotumika katika nafasi hiyo ya hadithi fupi ni kipi? Mapambazuko ya Machweo.
Ya machweo.
Turejee katika Bembea ya Maisha. Tunasema kwamba mbinu za kutambua sifa za wahusika katika tamthilia ni mbinu ngapi? Tatu.
Naam.
Mambo ni matatu katika tamthilia, lakini katika riwaya kuna maelezo ya mhusika.
Mambo ni matatu.
Hiyo ni mbinu ya nne. Kwanza kabisa kwenye tamthilia utajuaje sifa za mhusika? Kwanza zile kauli zake, maneno
Anarudi mupyaro ama nini?
anayosema. Hebu Mwalimu Kabulabu, tupe sifa za wahusika kutokana na maneno anayosema katika tamthilia.
Tamthilia, naam.
Ya maneno anayosema wahusika yanaweza pia tupa wanaweza tupa sifa zao. Kwa mfano unapomtazama Luka wameketi na wazee wengine, kisha anajigamba akisema kwamba mwanawe ni injinia. Injinia yupi? Anafanya kwenye ni injinia katika kituo cha kuchinja kuku. Sasa hivyo inadhihirisha kwamba Luka ni mjinga kulingana na namna maneno ambayo unayasema wewe mwenyewe.
Kwa hivyo ni sifa za ujinga ama wanamaanisha vipi?
Sifa zake ni mjinga kulingana na yale ambayo anatamka.
Naam.
Sasa tunapata sifa zake.
Naam.
Naam, mwalimu endelea.
Vile vile pia Vile vile pia tunaweza pata matendo ya wahusika, yale matendo ambayo mhusika anayatenda.
Sifa, naam.
Kwa mfano tunapomtazama Yona akiwa yuko nyumbani pale na tunampata yuko na mke wake anapokuja, kuna wakati ambapo Yona anampiga Sara hadi Sara anazirai. Hicho kitendo cha kumpiga, matendo ya kupiga mtu hadi azirai, tunapata tabia ya yule mtu kama katili. Si mtu ambaye ni mpole, si mtu ambaye ana utu. Kumpiga mtu hadi uzirai kulingana na matendo yale inaonyesha kwamba we ni mtu katili.
Hivyo tunazungumzia swala la kwanza, mwalimu amesema ni mimi nimesema, jambo la kwanza ni maneno anayosema mtu.
Sema mtu unapozungumza.
Kwa mfano, anaweza kujigamba alivyojigamba nani? Luka, sivyo?
Luka, ndivyo.
Kule kujigamba, mwanangu amefanya hivi, pia naye pia ni injinia. Kuna kujigamba, ni mwenye majigambo, lakini pia ukichunguza ile kauli yake ya mwanawe kufanya katika kiwanda cha kuku na akawa injinia, tunachunguza na kuona kwamba huo ni ujinga.
Dunia.
Hivyo tutasema yeye ni mjinga, na mambo mengine yote ambayo wahusika wanayasema. Mfano, Sara ameonekana mara kwa mara akimshauri Asna pamoja na nani? Neema.
Neema.
Hivyo kutokana na maneno ya Sara yale ya kuwashauri wanawe wawili, tunapata sifa ya mshauri mwema.
Nzuri, mwema.
Sara ni mshauri mwema. Kisha mwalimu amezungumzia matendo. Sasa hapo hatuchunguzi maneno ya wahusika, tunachunguza mbinu ya pili ya kuchunguza sifa za wahusika au kutambua sifa za wahusika ni kurejelea matendo yao.
Sasa tunakwenda kwa mbinu ya pili,
Katika tamthilia tunaona mtu anatekeleza tendo fulani. Mfano, mwalimu amezungumzia Yona kumpiga Sara, tunasema yeye ni katili. Ukatili wake unadhihirika vipi? Kufanya nini? Kumpiga Sara.
kumpiga Sara. Naam.
Alafu kuna lile tendo la kubugia mtindi, kule kunywa pombe ni tendo. Yona mara kwa mara alikuwa akifanya nini? Akinywa pombe. Sasa tutasema Yona ni mlevi. Kisha wakati fulani tunaelezwa kwamba Yona alikuwa hata akivibeba vitabu katika baisikeli yake, anavifunga kisha kwenda kuvisaishia nyumbani.
Mwenye bidii.
Hilo tendo lake linadhihirisha kwamba alikuwa mtu mwenye bidii.
Bidii.
Hivyo tunasema kwamba ili uweze kutambua sifa za mhusika fulani ni lazima uangalie pia matendo yake. Labda mwalimu aongeze matendo mbalimbali ya wahusika yanayodhihirisha sifa zao katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Matendo
Naam.
Matendo ni mengi, vile vile hata tunapotazama wale wazee wanapokaa pale wanasema kwamba mavuno ya kwanza yanaliwa na wazee pale ambapo kwa Luka tunapata hao ni watamaduni kulingana na zile tabia ambazo wanazifanya tunapata ni watamaduni.
wa tamaduni.
Vile vile pia tunaona Asna akiweza kumwongelesha kwa njia ambayo si njema Neema anapomwambia kwamba kwani nyumbani kwako imekaa kama kambi ya jeshi, lakini yeye Neema achukulii kwamba kuna Asna ameongea vibaya, anakuwa tu mpole. Kwa hivyo sasa tunapata kwamba kulingana na yale matendo ambayo anatenda tunapata sifa ya Neema kama mtu mpole.
Yona kule mwishoni mwa tamthilia Yona anafanya nini? Anaandaa staftahi, sivyo?
Ndivyo
Sasa tendo gani hilo? Hilo tendo la kuandaa staftahi linadhihirisha kwamba yeye ni mwajibikaji, amejaribu kuwajibika.
mwajibikaji.
Wajibika.
Kuna huyu rafiki yangu mkubwa aitwa Bunju. Bunju kimatendo na mimi ni sawa tu, tunalandana kimatendo. Mimi ni mtu mkarimu, hata mke wangu anajua,
Wewe ni mkarimu kwa swala moja.
mimi ni mtu mkarimu sana.
Wewe ni mkarimu kwa, unajua watu wote wa kitu hicho ulichokitaja ni wakarimu.
Mimi ni mkarimu nje na ndani ya nyumba.
Na huwa wakarimu wakati huo tu.
Nadhihirisha ukarimu mkubwa sana. Sasa hili tendo, wajua kuna ajali mbaya hapa.
Naam.
Unaikumbuka ajali hiyo mwalimu?
Ndivyo naikumbuka.
Ilishirikisha Neema pamoja na watu wengine, lakini maelezo ya ziada kuhusu ajali hiyo hayapo.
Mpaka wakatuma flying squad.
Hatujaambiwa ajali hiyo ilitokana na nini, au hayo maelezo yapo.
Hatukuambia.
Tunaambiwa tu kuhusu ajali ambapo watu walipoteza maisha yao, sivyo?
Hatukumwambia. Bunju alimpata tu.
Naam.
Alafu Bunju, huyu rafiki yangu Bunju, ndugu yangu, akamuokoa. Bunju akamuokoa nani? Neema, kwa kutumia kundi gani?
Flying squad,
Flying Doctors. Flying Doctors.
Doctor.
doctors.
Wale Flying Doctors Ili mwandishi tu alikuwa anajaribu kuhusisha teknolojia na uboreshaji wa maisha ya watu. Utaona kwamba kitabu hiki kimejaa mifano ya teknolojia, ni vipi ambavyo teknolojia imeboresha maisha ya wahusika. Hivi tendo la Bunju kumsaidia Neema akapata nafuu, akamlipia hata nauli pamoja na zile hela zilizofaa kulipwa hospitalini, na akajitolea. Mtu ambaye hawahusiani kinasaba. Wewe waweza kumwokota mtu ambaye humjui ukampeleka hospitalini ukamlipia.
Lakini jinsia mwalimu, alikuwa ni jinsia maana.
Pengine hapa Kenya kama angekuwa pia wa jinsia moja,
Jinsia. Tegemea jinsia.
Sasa huyu ni mtu
Jinsia.
una uhakika angemwokoa kweli?
ambaye, wacha nikuulize, huyu mtu anatoja damu kila mahali, ameumia, hata sura nayo imeharibika, na ni mtu wa kike. Kwani Bunju naye aliona vipi tu kwamba huyu ni mtu wa kike anayefaa?
Na mbona baada ya kumsaidia, akamuoa?
Alimuoa baadaye, lakini
Sangemsaidia tu. Kama ulikuwa usaidizi angemsaidia tu.
Angemuoa, angemsaidia na
sasa na nauliza, Neema angemlipa? Wajua huyu ni mtu, huyu ni kapera.
kwa hivyo ni kulipwa.
Huyu ni ngoja, Bunju ni kapera wakati huu amemuona mtu mahututi sana wa kike, wengine wamekufa, kamnusuru pale, akamtoa, akamfanyia nini? Akampeleka hospitalini.
Hivyo tumuite ni mwenye utu.
Mwenye utu, kwa hivyo tunasema hadi hapo ni mwenye utu,
Hadi hapo, hadi hapo. Kutoka pale.
Mwenye utu.
sawa sawa, ana utu, ana utu. Sasa mimi kile nachosema kwamba lile tendo la kumwokoa Neema ni kudhihirisha nini? Utu.
Utu.
Alafu mwalimu alizungumzia lile tendo la Yona kumpiga Sara, inadhihirisha kwamba angalia, Bunju anaamka mapema kwenda kazini. Hata Neema naye pia lile tendo la kurauka alfajiri, wote wamerauka, ni tendo la bidii.
Bidii. Bidii. Bidii. Bidii.
Unaelewa sasa?
Naam.
Kwa hivyo tunaweza kutambua sifa za wahusika kutokana na matendo yao.
Bana na matendo yao.
Ningependa sana mtahini wa kitaifa akalitaini swali hilo kwa namna hii, akauliza, fafanua namna sifa za msemaji zinajitokeza kutokana na matendo yake. Tukawa na swali la aina hiyo, itakuwa bora sana, ili tuweze kumbana.
Itakuwa sasa, itakuwa moja kwa moja la sifa za husika.
Naam, sifa za husika itakuwa kumbana kabisa mwanafunzi asije kuzungumza sifa ambayo inatokana na maneno ya mhusika, bali matendo.
Kumbana kabisa. Na maneno.
Jambo la tatu, namna ya tatu ya kutambua sifa za wahusika ni kutokana na maneno wasemayo
Naam.
Semayo wengine.
watu wengine kumhusu mhusika.
Kumuhusu muhusika sasa.
Mhusika.
Kwanza tumesema maneno yake, pili matendo, tatu maneno wasemayo watu wengine au wahusika wengine kuhusu mhusika huyo.
Maneno wasemayo watu wengine.
Hapa tuweza kuchota kutokana na maongezi ya nani na nani, maongezi ya Kiwa na Dina. Kiwa na Dina wanamzungumzia nani? Sara, kudhihirisha uvumilivu wa Sara.
Sara.
Sasa Neema,
Wanamzungumzia Neema vile alikuwa kama sumaku.
naam, werevu, sivyo?
Akidau.
Kisha wanamzungumzia mhusika mwingine Yona.
Yona.
Yona kutokana na nini? Swala la ulevi, swala la ukatili na kadhalika na kadhalika.
Ulevi. Ukatili. Kadhalika
Kisha huyu ni Kiwa na nani? Na Dina, kutokana na nini?
na Dina
Mambo ambayo watu wengine wanayasema.
wanasema.
Kuna mhusika wetu hapa, huyu ni hasimu wangu mkubwa sana. Mimi sipendi kutagusana na watu ambao ni waraibu wa mivinyo, watu walevi tu, watu ambao wamechanganyikiwa maishani. Sisi ni wale wale wa kanisa, hatupendi mambo ya unafiki.
Wale wa kanisa wazungumzi, wale wa kanisa wasemi.
Huyu jamaa anajitapa, anajigamba kuhusu baba yake Kalasinga. Anaitwa vipi huyu? Yona.
Yona.
Yona anajigamba, anasema babangu alikuwa hivi, alifanya hivi, akafanya hivi. Kwa hivyo tunapata sifa ya nani? Sifa ya huyu Kalasinga ambayo ni sifa ya bidii. Kalasinga alikuwa mtu mwenye bidii vipi?
Mwenye bidii.
Ni bidii yake iliyomfanya akapandishwa wadhifa baada ya wengine. Labda kama mwalimu aweza kuchangia zaidi kuhusu hili
Na mwalimu.
Hata wazee wanapokaa wakizungumza kuhusu wanao wajukuu wao, wanasema kwamba wale wajukuu wajui tofauti ya kondoo na mbuzi na mbwa, wote wanaita tu kondoo.
swala la naam.
Sasa tunapata kwamba sifa za hao watoto ni watoto kama wenye wazinduka, sivyo? Wamezinduka, wanaishi mjini. Sasa hawajui kile ambacho kinafanyika mashambani.
Sasa sifa mbalimbali za wahusika zinaweza patikana kulingana yale ambayo wahusika wengine wanafanya nini, wanayasema.
Mlezi wa Lemi aitwa vipi huyu binti mtumishi wa kina Neema, eh?
Anaitwa Bella. Bella.
Mtumishi wa Neema na Bunju anaitwa Bella.
Bella.
Bella akiwa na maongezi na Neema kuhusu Lemi, sivyo?
Lemi.
Anasema hata Lemi ana uwezo wa kufanya nini? Anaweza kuiba, anaweza kujidengua. Kwa hivyo mambo wanayosema kuhusu Lemi, huo ni ubunifu.
Ni ubunifu.
Sawa sawa.
Naam.
Hilo linajitokeza kama ubunifu wa Lemi unaotokana na mazungumzo kati ya nani na nani?
Mwalimu.
Bella na Neema. Naam.
Naam, mtazamaji, maswali mengi vile vile naona wanafunzi wanauliza hapa. Najua baadaye tutakuwa tukiyauliza haya maswali kwa sababu kuna mtu ambaye anasema kwamba ikiwa swali hili litakuwa la lazima ama vipi, mwalimu utakuwa unatuweka sawa. Kuna mwingine ambaye anauliza kuhusu dondoo na jinsi ya kuweza kujibu swali la dondoo. Najua kabla ya kipindi hiki kutamatika, bila shaka tutakuwa tukiangazia swali hilo la dondoo kwenye tamthilia, utakuwa unalijibu vipi? Alafu kuna mwingine anasema tu anatizama, nashukuru kwa sababu ya kipindi. Alafu kuna mwingine anasemaje hapa, acha niangalie angalie, asema kwamba Seth huyu kutoka na Mirembe anasema kwanza asante kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nauliza, mkitaka kupata video ya tamthilia Bembea ya Maisha nitaweza kupata vipi ili niweze kufuatilia? Bila shaka walimu mtakuwa mkiangazia angazia hilo tunapozidi kusonga mbele. Pengine tuangazie swala lingine hapo mwalimu, baada ya kuangazia hili ambalo tumeliangazia,
Hili swali la kidogo kuhusu, kuna mmoja hapa ambaye ameuliza ikiwa swali hili litakuwa la lazima au labda nitoe mchango wangu kuhusu swala hilo.
lazima ama halitakuwa la lazima? Naam.
Ni vigumu sana kuweza kutabiri swali la lazima la karatasi ya tatu. Wale ambao wamepitia kiutafiti karatasi ya tatu utagundua kwamba ni vigumu sana.
Ni vigumu.
Wakati ambapo unatarajia sehemu hii unapata hii, wakati unatarajia hii unapata hii. Lakini labda nimkumbushe huyu mwanafunzi au mtazamaji wetu kuhusu swali la lazima kwa miaka michache iliyopita. Mwaka wa 2015 swali la lazima lilikuwa fasihi simulizi. 2016 swali la lazima lilikuwa hadithi fupi. 2017 swali la lazima lilikuwa fasihi simulizi. 2018 swali la lazima lilikuwa ushairi. 19 swali la lazima lilikuwa riwaya ya Chozi la Heri. 2020 swali la lazima lilikuwa hadithi fupi, ilikuwa hadithi ya mwalimu mstaafu.
Mstaafu.
2021 swali la lazima lilikuwa tamthilia ya Kigogo, Husda ni mwanamke eti amemweka Bi Husda hapa.
Kwa pani.
Alikuwa nani huyo?
Ameweka hapo kwa pani.
Moza amemweka kwa pani. Hilo lilikuwa swali la mwaka wa 2021 la lazima. Mwaka wa 2022 swali la lazima likarejelewa, riwaya ya Chozi la Heri. Riwaya ilitainiwa kama swali la lazima mwaka wa 2019 na baada ya miaka miwili 2021 ikarudiwa. Hivi kumjibu huyu mwanafunzi mtazamaji wetu mpendwa ni kwamba ni vigumu sana kuweza kubashiri swali la lazima. Ukisema kuwa swali la lazima litakuwa fasihi simulizi, sababu ni gani? Mwisho fasihi simulizi kuwa swali la lazima ilikuwa mwaka wa 2017. Hivyo kuna uwezekano mkubwa kuwa na swali la lazima kutoka kwenye fasihi simulizi, au ukasema huenda swali la lazima litakuwa ushairi.
Fasihi simulizi, naam.
Sababu ni gani? Kwa sababu swali la ushairi mwisho kutainiwa kama la lazima ilikuwa mwaka 2018. Sasa huwezi kujua, huwezi kubashiri kwamba na
Huwezi baini. Mwanafunzi asome tu sehemu zote na ajitahidi.
Ajitayarishe ipasavyo, naam.
Kisha kuna lile swali ambalo kwa kiwango kikubwa huwa niliona kama si swali, lakini kweli kumbe wanafunzi wanahitaji uelekezi. Mwanafunzi anapouliza kuhusu muktadha wa dondoo utajibu aje? Kuna njia tatu. Inafaa ajue msemaji wa maneno hayo, anamwambia nani, mahali ambapo matukio yanatukia na kiini cha kusema hayo maneno. Hayo maneno.
Atakuwa amepata alama 4, ni alama 4 zote hizo.
Nne zake.
ikiwezekana asiandike kama aya, adokeze tu kwa kutumia virumi.
Adokeze tu virumi, kirumi moja msemaji, kirumi pili msemewa, kirumi tatu mahali, kirumi nne Kiini.
Msemaji ni kirumi cha pili, mahali
Kwa hivyo akiandika kama aya kwa mfano atakuwa amekosea?
Hata kuwa amekosea, ingawaje sasa inakuwa vigumu kama mimi mtaini, inakuwa vigumu kuweza kudondoa hizo hoja.
Na kazi
Lakini hili swali la hoja chache, hizo ni hoja nne, akiweka hata katika aya si vibaya.
nne.
Naam.
Na katika uelekezi, karatasi ya tatu, mwanafunzi akitaka kupita atumie virumi katika kujibu maswali yake. Mwalimu, tunasaisha na unafahamu hayo vyema tunapokuwa tunasaisha mtihani.
Naam.
Mwanafunzi atumie virumi. Maneno ya kuandika katika aya kwamba hoja tunazitafuta kule ndani yanachosha. Weka, tumia virumi kisha andika hoja yako.
Sasa tatizo, Bwana Kabulabu, tatizo ni kwamba baadhi ya walimu wanasisitiza, unaenda kuzungumza na wanafunzi umewaelekeza hivi.
Andika hoja na kukutolea mfano.
Baadhi ya walimu wanasisitiza kuwa hizi hoja lazima ziandikwe hivi, uandike katika sijui aya na mambo ya aina hiyo. Sikiza sauti ya mwisho, ukweli wa kibiblia. Hoja zako katika karatasi ya tatu usiziandike katika aya ndefu ndefu. Andika hoja kwa kutumia virumi. Andika hoja kwa kutumia virumi. Itakuwa rahisi sana kwangu kusahisha kazi iliyo na virumi ikilinganishwa na mwanafunzi ambaye anacheza mchezo wa mafichoni. Ameficha hoja zake, kwani mimi badala ya kushughulikia karatasi yako nisahishe nyingine, umeanza kuniingiza katika kazi ambayo hainihusu. Hivyo mwanafunzi, makinika unapojibu maswali ya aina hiyo. Walimu na waelekezi wa hao wanafunzi, tafadhali sisitiza hoja ziandikwe kwa kutumia virumi.
Virumi.
Naam, asante sana. Kuna mwanafunzi hapa anasema mwalimu wake, wewe ni mwalimu wake, ulimfunza pale Buchifwi, ajulikana kama Faisal. Anasema ulikuwa unamuita
Mwanafunzi,
mwanafunzi. Saa hizi yeye yuko wapi?
kuna wacha nikuambie, kuna tofauti, kuna aina mbili za watu wanaoshiriki vipindi darasani, wao wanaosikiliza.
Anasema nikuulize saa hizi yuko wapi? Kwa hivyo
Kuna mwanafunzi na mwanafunzi. Mwanafunzi ni yule anayemakinika kisha katika mtihani anafuzu vizuri. Mwanafunzi ni mtu ambaye ukifunza haelewi, kisha
huyo Faisal hapo anaelewa.
simkumbuki vizuri, simkumbuki huyo na
Anasema ulikuwa unamfunza na ulimuita mwanafunzi.
Sasa yuko wapi?
Ati nimuulize mwalimu baada ya kumuita mwanafunzi, saa hizi yuko wapi?
Amefaulu?
amefaulu maishani.
Oh.
Sijui hizi.
Labda huko kuitwa mwanafunzi ndiko kuliko msaidia kupita mtihani.
Nilidhani kwamba ni mwalimu wa hisabati tu watauliza swali hilo ati niko wapi? Kumbe hata wa Kiswahili washaanza kuuliza swali hilo.
Hiyo rika tulikuwa pia wakati mmoja.
Na mwalimu, tuangazie swala jingine hapo sababu muda wetu unatamatika. Umuhimu wa wahusika tutatambua vipi?
Naam, katika kutambua umuhimu wa wahusika kuna njia sita za kutambua umuhimu wa wahusika. Moja, unaangalia mgogoro. Mhusika huyu amekuza mgogoro upi na mtu mwingine? Pili, tunapoangalia mgogoro kwa mfano ametumika kukuza migogoro. Kwa mfano tunapoangalia Yona ametumika kukuza mgogoro na Sara. Mgogoro upi wanapokuwa wanapigana? Pili, muhusika anaweza kutumika kuchimuza sifa za wahusika wengine. Kuchimuza ni namna ya kueleza, yani namna ya kutambua sifa za wahusika wengine. Kwa mfano tunapozungumzia kuhusu sifa za muhusika kwa mfano kama Yona, tutasema kwamba Yona ametumika kuchimuza sifa za muhusika Sara kama mtu mvumilivu. Sasa ameweza kubainisha sifa za muhusika Sara kwa nini mvumilivu? Kwa sababu gani? Yale matendo ambayo Yona alikuwa akimtendea nani? Sara. Njia nyingine ya tatu, vile vile muhusika anatumika kujenga ploti, kwa sababu muhusika anapokuwa anazungumza akijieleza, hiyo ni dhana ya kuweza kujenga ploti. Tumefika ngapi? 4, sivyo?
Naam.
Muhusika vile vile anaweza tumika kujenga mbinu za lugha. Kwa mfano kama anarejelea matukio ambayo yalikuwa ya awali, vile vile atakuwa anafanya nini? Anatumika kukuza mbinu ya lugha. Kisha vile vile muhusika anaweza kuwa kielelezo. Umuhimu wake anaweza kuwa kielelezo cha watu ambao wenye wana busara ama watu ambao wanafanya matukio fulani. Sasa muhusika pia anaweza kuwa ni kielelezo katika jamii. Nadhani
Mwalimu, pengine
Sasa kuhusu mwalimu ametaja mhusika anaweza kuendeleza ploti kama sifa za njia za jumla za kutambua umuhimu wa husika. Mwalimu amezungumza kuhusu mambo ya jumla, utajuaje umuhimu wa mhusika?
Amezungumza kuhusu kujenga sifa za watu wengine, kuendeleza maudhui, kuwa kiwakilishi cha watu wengine au kiwakilishi cha makundi. Waweza kusema anawakilisha wanawake wanaokandamizwa na kadhalika, au mhusika anaweza kuendeleza dhamira na kadhalika na kadhalika. Lakini kuhusu swala la ploti, hicho ni kipengele cha kipekee zaidi na kinawatatiza wanafunzi. Ni vipi ambavyo mhusika hujenga ploti ya hadithi? Anajengaje ploti ya hadithi? Jambo la kwanza, mhusika atajenga ploti ya hadithi ikiwa yeye ni mhusika mkuu au ana mgogoro na mhusika mkuu. Hiyo ni namna ya kwanza kujenga.
Sasa neno elekezi mgogoro.
Naam.
Neno elekezi ni mgogoro. Ana mgogoro na mhusika mkuu au yeye ni mhusika mkuu. Jambo la pili, ikiwa mhusika amesimulia kisa chochote, kisa hicho kisa ambacho amesimulia ni kipengele cha ploti. Ikiwa mhusika ameimba wimbo au amelikariri shairi katika kitabu, amekariri shairi au ameimba wimbo wowote au ameimbiwa wimbo au ameandika barua au ameandikiwa barua au mhusika amefichua siri au mhusika amejitokeza katika mbinu rejeshi.
Ama ameandika barua.
Ni mhusika mdogo lakini amejitokeza katika mbinu rejeshi. Hivyo ni vipengele vya namna mhusika anavyojenga ploti ya hadithi au ploti ya tamthilia au ploti ya riwaya.
Ploti.
Mhm.
Naam.
Kuna mwanafunzi ambaye vile anauliza kwamba nikiuliza swali la maudhui mbalimbali yanajitokeza kwenye tamthilia, napaswa kulijibu vipi swali hili la maudhui?
Maswali ya maudhui hususan hayakuji moja kwa moja, na mwalimu atakwambia, na ukiulizwa swala la maudhui kwenye tamthilia, maudhui ni mengi, na maudhui pia yanajitokeza kulingana na yale wahusika wanayatenda, na namna pia wahusika wanazungumza, kwa sababu tunapoangalia Luka wakizungumza pamoja na kina Beni, tunaona maudhui ya utamaduni kulingana na matukio ambayo wanazungumza.
Naam. Maudhui,
Kuna maudhui ya utamaduni, watu wakiwa wameoana, na maudhui ya ndoa. Kwa mfano tunapoangalia Neema na Bunju wameoana, haya yanakuwa ni maudhui ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo maudhui ni mengi katika tamthilia na yanajitokeza kulingana na mambo yanayotokea. Yona na Sara wako katika ndoa, maudhui ya ndoa. Tunaona teknolojia kwa wingi inapotumika, tuna maudhui ya teknolojia. Tunapoona Sara akisema hospitali za huku mjini ni njema kuliko za kule kijijini, kungekuwa kule kijijini ningekuwa nimejifia. Tunapata pale kuna maudhui ya nini? Ya teknolojia.
teknolojia. Kwa hivyo mwalimu amesema kwamba swali hili la maudhui halitoulizwa moja kwa moja.
Nadhani nimejibu.
Mwalimu, litaulizwa vipi swali hili la maudhui?
Mara nyingi alitainiwi moja kwa moja, ingawaje ukiangalia historia ya utaini wa mtihani wa kitaifa mwaka wa 2019 katika riwaya ya, haikuwa riwaya, ilikuwa hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba, wanafunzi waliulizwa kueleza maudhui ya utabaka, na yalikuwa maudhui ya utabaka na ulikuwa utabaka natumai katika kitabu hicho. Kisha mwaka huo huo wanafunzi waliulizwa kuhusu maudhui ya uwajibikaji, ile hadithi ya Oti Nizikeni Papa Hapa. Alafu hadithi ya Shogake Dada na Ndevu ilikuwa na swala la maudhui ya unafiki, unafiki unajitokeza vipi katika swala hili. Kwa hivyo kwa maneno mengine tunasema mwanafunzi aweze kufahamu namna ya kujibu maswali ya maudhui na awe tayari kwa maudhui yoyote. Kwa wale wanaojiandaa kufanya mtihani wa mwaka huu kuhusu tamthilia Bembea ya Maisha na vitabu vingine, wajue kwamba swala la uwajibikaji humulikwa sana katika mtihani wa kitaifa, swala la utabaka, swala la umaskini, swala la malezi, swala la elimu, hayo mambo na ndoa kwa jumla, hayo mambo sita yamakinikiwe sana. Kuna upungufu mkubwa, wanafunzi huandika insha badala ya kujibu swali moja kwa moja.
Ukiulizwa ni vipi ambavyo maudhui ya ndoa yanavyoendelezwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, tafadhali mwanafunzi mpendwa, usianze kuhadithia mambo mengi eti huyu alimuoa huyu, huyu akamuoa huyu, huyu. Huko kuoa tunataka kujua ni mambo gani yanayojitokeza katika ndoa hizo. Hivyo tunategemea mwanafunzi anafaa kusema katika ndoa kuna kuzaliwa kwa watoto, kuna umaskini. Sasa kuzaliwa kwa watoto, kuna umaskini, kuna maelewano, kuna kupigana, watoto wanasaidia wazazi wao wanapopata nafuu, wazazi hawana nafasi ya kuwatunza watoto wao. Alafu inaaminiwa kuwa katika ndoa mtoto wa kiume anafaa kuzaliwa. Wale ambao wamesoma Bembea ya Maisha waweza kuhusisha yale ninayosema na swala hilo.
Yaani hususan tu mwanafunzi azingatie changamoto ambazo zinapatikana kwenye ndoa, aidha ziwe chanya au ziwe hasi.
Naam.
Lakini asizungumzie, asianze kuhadithia kisa tena upya.
Naam.
Asianze kuhadithia kisa.
Ni saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Tayari muda wetu mwalimu umetamatika. Najua bado tutazungumza mengi zaidi kwenye Bembea, kwenye vipindi vyetu vijavyo. Basi pengine kutamatisha upande wako lolote chochote, wakati ambapo mwanafunzi anajitayarisha kushiriki mtihani wa kitaifa, tukiangazia tamthilia Bembea, kumalizia malizia mwalimu.
Wanafunzi waangazie zaidi swala la Bembea, haswa hiyo dhana ya kupanda na kushuka, juu na chini ya maisha, matatizo ya wahusika, watu walitatizika vipi na afueni yao ilikuwa gani. Kina Yona alitatizika vipi na aliwatatiza watu vipi? Sara alitatizika vipi? Kina Dina wanapitia changamoto zipi maishani mwao? Bunju, Neema na wahusika wote katika Bembea ya Maisha. Wanafunzi waangazie ni matatizo yapi walikuwa yakipitia, na kitabu kinapokamilika ukurasa wa 74 ni mafanikio yapi au afueni ipi wanafunzi au si wanafunzi wahusika wamepitia katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Jambo la pili, Bembea ya Maisha ni kitabu kidogo sana. Mwanafunzi akiamua kwamba anataka kusoma Bembea hatachukua zaidi ya saa 2. Hivyo kila mara hakikisha kwamba unakisoma kitabu hiki kwa kurudia. Nilipokuwa katika shule ya Mtakatifu Monica ilikuwa Juma Alhamisi iliyopita, nikizungumza na wanafunzi wa kidato cha 4 kuhusu masuala ya vitabu, nikagundua kwamba wengi wa wanafunzi wana upungufu wa kujibu maswali ya muktadha wa dondoo. Tafadhali, ili uweze kujibu maswali ya muktadha wa dondoo ni lazima uwe na habari kuhusu kitabu hiki. Katika mazungumzo ya Neema, si Neema, tunazungumzia Sara. Kuna kauli alizotoa Sara akiwa na Asna peke yao. Kuna kauli alizotoa Sara akiwa na Asna na Neema. Kuna kauli alizotoa Sara akiwa na Neema. Hilo swala lazima ulichunguze kwa kina. Jambo la pili, hao wahusika watatu, anaitwa vipi huyu? Beni, Luka na Yona. Ikiwa kauli moja ya hawa wahusika itajitokeza kama swali la dondoo, je, utaweza kusema msemaji ni Beni au msemaji ni Luka, au utashindwa kujua mambo hayo? Kimsingi nasema ili uweze kufurahia tamthilia ya Bembea ya Maisha, jihusishe sana na kitabu hiki. Hakikisha unakisoma mara kwa mara, soma hayo matukio, elewa, ukirudia rudia, kazi yako itakuwa nyepesi wakati wa mtihani wa kitaifa.
Malizia kabisa mwalimu, mbinu ambazo anatumia mwanafunzi kupatana nawe, na mwalimu vile atakuwa anamalizia malizia upande wake. Naam.
Katika Dira Series tuna vitabu vingi, kuna maswali na majibu, makala mengi ya vitabu hivi pamoja na ushairi, sarufi na kadhalika. Tuna kitabu cha Bahari ya Kiswahili kwa gredi ya 7. Ikiwa ungependa hata kuwasiliana nasi tukaja kule shuleni kuzungumza na wanafunzi kuhusu uchambuzi wa fasihi, sarufi na kadhalika, usisite kuzungumza nasi kwa 0707 311 302. Wewe mzazi, labda ungependa mtoto wako ajifunze mengi kuhusu Kiswahili, labda kwa njia ya simu au kwa kukutana moja kwa moja, tafadhali wasiliana nami 0707 311 02. Tunashirikiana pakubwa sana na Mwalimu Maina katika kazi hii katika shirika la Dira Series pamoja na Mwalimu Kavulavu, naibu mkurugenzi katika shirika la Dira Series. Hata Kavulavu, una makala fulani.
Naam.
Naam.
Naam,
Ukimalizia mwalimu, Kavulavu, Kavulavu, Kavulavu.
Kavulavu.
Kavulavu, naitwa Kavulavu, hiyo ndio jina langu.
Kavulavu, naam.
Kwa hivyo mwanafunzi, kile ambacho nitakwambia kwamba soma, soma na usome sana, uwe na content. Content ndio kitu cha maana. Ukishakuwa na content, hivyo basi sasa tutakuelekeza. Huu mchezo tunautambua sana, hii kazi ya tatu tunaitambua, tumeifanya kwa muda na tunajua namna ya kujibu hayo maswali. Lakini soma kwanza, soma, kuwa na content, kuwa na content, hivyo basi tutakueleza namna ya kujibu maswali ya ploti, namna ya kujibu maswali ya mandhari, namna ya kujibu sifa za husika na maswali mengine, umuhimu wa mzungumzo wa mhusika na mengine mengi. Nawatakia kila laheri. Ukitaka kunipata, nambari ya simu 0729237509. Tuna makala mazuri sana ya Bembea, Nguu za Jadi na Mapambazuko ya Machweo, maswali na majibu. Ukihitaji unapiga namba. Asante.
Asante sana mwalimu, asante sana mwalimu Onyango. Vile vile mtazamaji, tayari ni dakika 3 baada ya saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Hadi hapo hatuna la ziada. Wikendi kesho tutakuwa na mengi vile vile kwenye kipindi cha Dawati la Lugha. Kwa niaba ya mwelekezi wangu hapa Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang, mwalimu wangu hapa amekuwepo tangu awamu ya kwanza hadi sasa. Tupatane wikendi kesho. Kwa heri kwa sasa mtazamaji.
Baba na mama.